Unaona? Sasa
Nini bro, nini mbaya bro? Eh?
kuna kitu inanyoka.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today here we are here with another episode. So if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So guys, so today tuko hapa na another episode. So guys, msishinde jana sikuwapostia vipi, I was not feeling well. So I'm here nafuatilia na nimetafuta Shedia hapa. You want to talk, niambiwa nikuja hapa. So guys, just stay tuned. Nimetafuta Shedia hapa niongee na yeye, nikimaliza I'm going straight to Sally's place. Niwaconfirm everything venye kuko. Na pia I'm about to meet Van. Tuone kama tuna finalize so ile story yake inaendelea, you know what's been happening. Tujue story venye Betty tutamalizana na yeye na tujue vipi. So guys, niko na uhondo everywhere. So guys, just stay tuned, msitoke. Na guys, nawapenda zaidi zaidi. Thank you for the support ambao mmekuwa mkipeana and everything. Ramsey, mambo vipi?
Poa sana bro.
Mimi naomba mimi kitakanga napotea simu nasalimia fans huko. Nawaambia kuko aje.
Guys, mko aje? Hope mko fiti. Pia mimi hapa niko fiti bana, nafurahia angalau niko na furaha kiasi. Ukiona na smile ninajua hakujachemka vile. Yaani side za kwangu ama side ya familia hakujachemka vile, unaelewa? So guys, jana nimeona by the way, jana Levyne, pole kwanza kwa jana, jana uko na feel poa. Hata nilikutafuta uliniambia hauko poa.
Yeah.
Na fans wako pia jana karibu waniue. Jaribu kana jana karibu mniue, wengine nimeona TikTok ananiambia, "We Grams, umetukosea sana." Anyway guys, jana kulikuwa na maisha zenye zilitokea, Levyne hakuwa na feel poa. Na unajua ni hata kama ningekuja niwaambie hivi na hivi na hivi na Levyne hajawaambia kitu, pia inge sound poa. So jana nilimtafuta, tulikuwa na good news hapa ya bro, nikamtafuta but akaniambia acha tu ni watafute kesho juu jana hakuwa na feel poa kabisa by the way. So venye mnaona brother yangu ako hapo, at least yeye najua anaweza smile. Bro, smile kiasi tu, hey, hivyo. Anaweza smile saizi at least. So tumekuwa tumemweka mahali, tulikuwa tunamshughulikia kwa maombi. Mlisema kila kitu lazima tuimize Mwenyezi Mungu by the way. So tulifanya kuweka Mwenyezi Mungu mbele. Na at least saizi nikiongea hivi ukiona niko na furaha ama nacheka, sitawaficha. Mimi napenda kuongea ukweli. Niseme tu ukweli, si ndio?
Ongea kila kitu bro, ongea tu everything.
Though unaona kitu yenye Sally alikuwa anaongea ni kama tulikuwa tumehide kiasi juu tu kutaka story mingi, tu kutaka issues za hapa na pale nini na nini, tulikuwa tumejaribu kuweka vitu zingine zikiwa private. Akisema ati bro ana miguu, ikuwa eti ilikuwa uongo. Alikuwa anaongea kitu yenye anajua, ilikuwa hivyo. That's why unaona tulikuwa tumehide vitu zingine, hatukuwa tunataka kuleta mbele ya kamera. Lakini sasa at least hizo ukiona nikisema mbele ya kamera, alikuwa na miguu but tumehimiza maombi na pastor amemuombea, imefanikisha miguu haziko saizi.
Yeah, unaweza mulika hapa camera person.
Yeah.
Onyesha.
Miguu
Yeah, miguu ni kwenye anasema sijui Shedia kwa na miguu yake kamili.
haziko saizi.
Ako na miguu yake.
Yeah. Alafu kitu ingine msishangae mbona amejifunga leso. Leso kama ile siku mlimuona nayo, hiyo siku yenye matatizo yake ilianzia, venye tulikuwa tumemtoa OC. Hiyo leso alikuwa amejifunga juu hiyo time by that alikuwa na hizo miguu, alafu bado pia alikuwa na hiyo uvimbe wa huku chini. So saa hizi kujifunika leso ni bado hiyo uvimbe iko, ni venye haijaisha, yani haijaisha bado iko, lakini yani kuisha inapona, inapungua, lakini sasa unajua saa hizi hawezi akavalia trouser ama avalie nguo ya ndani, so inabidi tu akae hivyo venye ako hivyo. So ndio hiyo joto, unajua ukikaa kama umevalia nguo kuna joto, unaelewa, mnajua mnaelewa. So hiyo uvimbe ilikuwa ya sana, lakini at least hizi imepungua, na tunaomba Mwenyezi Mungu tu itaisha kabisa. Itaisha kabisa. Sasa hivi alikuwa amefanya hizi vituko zote. Mimi siwezi nikaeleza zaidi kupita hapo, mimi naeleza kulingana na kile kitu ambacho nilishuhudia na macho. Ye mwenyewe ataweza elezea venye kulienda ndiye akajipata akiwa na hizo miguu.
Mimi sasa unajua si pia mimi nilifanya tu, alifanya tu kuniita nikampata akiwa nazo. So tampatia time yake ataelezea juu saizi at least anaweza ongea akapiga story vizuri. Yeah.
So Ramsey, thank you for the briefing umetoa. So guys, I'm here with Shedi. Na jana I was niwaletee story but sikuwa na feel poor, but for now na feel poor na recover. So Shedi ako hapa. Nataka aongee, atuambie how it is. Na sisi tunaamini kwamba everything with God it's possible. Na hata shetani akiingilia kati hamna kitu chochote ambacho kitafanyika. So Shedi, venye mmesikia kwamba we are trying to kuweka vitu zingine out of the limelight because hatukuwa lazima to expose everything. The more expose everything ina anyway, sasa kwa sasa amesema kwamba it's okay tuongee hapa so that the fans mmekuwa eager kujua like Shedi yako vipi, mnanipigia simu nini. So nikaona the best thing, juu wengi mnasema like tunataka kuona, tunataka kuona. Watu wamenipigia about 20 people like wanasema nataka kuona, nataka kuona. Naambia I'll give you the update. Hapana, tunataka kuona. So ndio hii hapa nimewaletea. I had no otherwise, lazima ningewaletea pamoja. So Shedi yako hapa, nataka tuongee na yeye tujue anaendelea vipi, progress yake ni vipi, na vile nilimwambia nikitoka hapa naenda kwa van, naenda kwa Sally, I confirm everything because mimi nilimwambia siegemee upande wote, I have to know everything venye kwa Shedi. Mambo vipi?
Poa sana, nashukuru. At least now I can afford a smile. Mungu ni mzuri. Nimekuwa nikiyapitia mambo mingi sana. Ni vile unajua huwezi onyesha watu kila kitu.
Yeah.
Kama nakumbuka siku fulani hapo, kuna fan tu alinipigia simu lakini ananipigia na video call. Anataka kuniona. Sasa kuna watu walikuwa wamekuja kuniangalia. Nikamwambia kajamaa kingine hapo, nenda uongee na yeye. Mpaka yani ile nataka kumuona. Nikashindwa, siwaamini tu venye niko na unaambiwa niko. Lakini Mungu ni mzuri. Hakika nimemuona Mungu.
So to the fans, sometimes si kitu kwa hard. Msidhani like everything like it's simple. Si rahisi juu kuna nasema mimi nataka nini nini nini. I had to do that. Kuna wenye nilikuwa nataka kuendanga story na van, nikaletanga watu hapo. Kuwaleta hapo baada ya watu waanze like kusaidia, ni kuanza like kuongea vitu like nikaa kuchekelea mtu, mbona ulikula pesa ya mtu, mbona eh?
Alafu kitu kingine nikasisha ni mnasema like mtaka kuona msee, mmefanikisha mmekuja kumuona, alafu sasa picha ni za nini?
Yeah.
Unajua kitu by the way kunifurahisha kabisa.
Yeah.
Sikufurahia nayo.
Watu wamechukua picha ya mtu tena wanaanza kusambaza.
Kuna fan fulani alikuwa anasema, ananiambia sijui anatoka sehemu za Thika. Nataka nikuje nione. Nikamuuliza sasa nitakuja nikuonyeshe uchi nini miguu nini.
Yeah.
Si tulie tu nikipona utaniona.
Yeah.
Unajua watu wanakuja na intention nyingine mbaya.
Yeah, everyone huko nje. Hautajua mtu ametumwa na Sally, ametumwa na Betty, ametumwa na nani. We have to be careful guys. This thing is not easy.
Unajua mimi nilikuwa nimefura mpaka yani unatembea miguu iko hivi ni kama umetairiwa.
Yeah. It's not nice. So,
Ilikuwa vibaya sana, lakini sasa nashukuru Mwenyezi Mungu maana at least naweza walk, naweza walk.
Yeah. Yeah.
Hata kuna watu wananipigianga nawaambia niko, yani una expect niko kwa nyumba natoka tu hapo nje, naweza toka yani nikae chini. Yani at least Mungu amefanya kazi.
Yeah.
Na Mungu acha aitwe Mungu. Nimemuona na wale wamesimama na mimi kuniombea.
Yeah.
Mbarikiwe mahali mpo.
Yeah.
Kuna kazi Mungu amefanya mingi sana. Sasa hii niko sawa.
Yeah.
At least naweza simama wanione.
Yeah. Naweza try tu. Naweza try. Ama kaa tu.
Okay.
Kaa tu, kaa tu, no problem.
Bro, unajua unaweza sema usimame hii leso iamke na unajua uko hivyo.
Yeah. Bro, hujavalia kitu yote by the way.
Na mimi sitaki Levyne aseme ataenda kati.
So, unajua YouTube siku hizi wanaleta mbio mbio guys. Wanaleta mbio mbio hivi happen hivi we. Unaweza shtukia Levyne hayuko hapa, mshtukie Levyne mnaangalia video zake haziko, lakini God forbid hii haiwezi happen. So, Shedi, wacha tueleza like what happened, venye huko nini imefanya ukarudi katika hali yako poa hivyo and everything.
Mimi ni maombi imenisaidia.
Yeah.
Ni maombi.
Yeah.
Juu si Oga niliona akisema atanisaidia, lakini siku mingi mimi sijaonana na yeye. Sijapata connection ya yeye tena toka ile siku. Mimi nimekuwa nikiombewa, nikatafuta pastor, akazidi kuniombea. Nilikuwa deliverance, nikafanyiwa miguu ikatoweka. Sasa hii shida nyingine nimepatiwa siku kadhaa, nikaambiwa hiyo shida unajua ni process, kuna ile instant healing na healing nyingine ina take time.
Yeah. Yeah, take time.
So uliambiwa miguu ikatoweka once ama ilikuwa vipi? Ama pastor alikwambia vipi hadi ika happen hivyo?
Ili take time, haikutoweka hapo kwa hapo. Kuna instant healing na ile ina take pole pole pole. Ni vile haikuwa imetokea ati ile, unajua ilianza ni magoti ilianza kuuma. Alafu
So unajua sisi tulikuwa tunashuku sana sana, tulikuwa tunashuku Sally. Pastor alikwambia vipi?
Aliniambia mambo mingi sana.
Ndio nataka kuyasikia bro. Kuna wanapitia the same same pia wasikie na wajue.
Nifichue.
Fichua bro. That's why tuko hapa, fichua.
Pastor aliniambia, hakuniambia jina ya mtu. Unajua ukiambiwa ndo utajua ni nani. Aliniambia kuna mwanamke, anaona mwanamke mahali, mwanamke ambao mmebarikiwa na mtoto na yeye mmoja. Akazidi kunielezea, akaniambia kuna mwanamke ako kinyume na wewe. Yule mwanamke ndo anataka kukuangamiza. Na akaniambia kama ungekuja hapa ulikuwa umepatiwa siku kadhaa za kuishi, ulikuwa umalizwe. Unasema miguu, unasema umefura huku, hiyo ni kidogo, ulikuwa uangamizwe kabisa. Aliniambia, akaniambia ukipona kabisa itabidi ukuje tena kwa madhabahu nikuweke wakfu. Aliniambia wakfu. Yaani siwezi nguzwa na kitu chochote. Juu huyu mtu alikuwa anataka kuniua.
Yeah.
Na akaniambia kuna roho fulani ya umaskini inaniandama. Hii roho ndo maana kila kitu yangu inachukuliwa. Yaani nikufe nikiwa maskini. Yaani mtu mimi anasema mimi ni mtu wa bidii sana, ni mtu najua kujitafutia, lakini kuna roho fulani na kuandama. Na hii roho iko ndani ya yule mwanamke, anataka kuangamize, ukufe, ukufe ki financially, ukufe yani usifanikiwe tena, usiwe faulu. Na akaniambia uenda huko ukikataa kushughulika sahi, uenda huko ng'ambo, usirudi tena. Utarudi tena huko. Na akaniambia, unajua kuna vitu zingine aliniambia mpaka nikashindwa nifanyaje. Aliniambia kulingana na Biblia. Aliniambia hivi ukienda kule, hata kama utaenda kule ukiwa mtu, nenda na yeye kule. Nikashindwa tafanyaje.
Nataka muoe uende naye kule.
Ati niende na yeye kule. Akaniambia unajua mkiwa wachanga hivi mili inasumbua sana. Kwa hivyo wewe unaona unaweza kuwa ulifanya mistake na ujui. Sasa akaniambia hapa itafika mahali sasa muache kulaumiana. Juu inaweza kuwa mistake ni yako ama ya huyu, lakini ujui. Unaona? Juu bado mili ina moto.
Basi sisi uzuri ni kwamba kile ambacho kilikuwa like ushetani ambao ulikuwa umekuja katika mwili wako ambao ilikuwa ni miguu imepotea. That's the thing. Na kitu iko ni kuzidi kuwa na imani. And once uko na imani bro, nothing can inaweza penetrate ingie kwako ama ikudhuru, si ndio? Yeah, so hapo hivi peke yake ndio hujapona, huko kwingine.
Hapa ndo pamebaki tu kidogo. Ule uchungu umeondoka, ni uvimbe tu. Uchungu umeondoka. Uvimbe tu.
Uchungu ushatoka. Ramsey, tumesikia ukiongea na mtu huko, sijui anasema vipi. Anasema vipi?
Stori za bro tu.
Anasema vipi?
Watu wanataka tu kuja kumuona. Lakini sasa hata saa hii kama unasema by the way najua uko tu hapa. Na ni vizuri by the way kujulia mtu hali. Si mbaya bana. Pia nashukuru kwa wale wenye mnatuombea, mnatupatia ushauri. Lakini saa hizi kuambia tu kuje uone bro penye yako. Sitaki tena nijirudie kama vitu mlifanya kwa kazini yangu. Unakuja, umekuja na roho moja, nimekufungulia mlango na roho moja, nimekupeleka pale penye yako. Natoka kiasi ni mapicha unapiga. Kwanza unapiga, unapelekea nani? Unapelekea Betty ama unataka kupelekea Sally? Unaona?
Sasa nini bro? Nini bro? Eh? Nini bro? Eh?